Moja ya kitu cha kitofauti sana na cha kibunifu alichokifanya Zamaradi kwenye siku ya Krismasi tarehe 25 ya mwaka huu ni kitu cha kupongezwa kwa kweli. Kilikuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu kikuwahi fanyika na watu wengi hawakutegemea kama kitakuja kufanyika kitu hichi. Kilifanyika kwenye Zamaradi TV channel yake ambayo inapatikana YouTube, ambayo inakuwa inaendesha mambo mengi tofauti tofauti. Lakini alichokifanya kwenye tarehe 25, alijaribu kufanya kama ni siku special kwa watoto hivi, kwani watoto wanazungumza nini kuhusiana na Christmas, wanajua nini kuhusiana na Father Christmas, mitazamo yao, maono yao, na wanapendekeza nini kuhusiana na Christmas. Sasa watoto ambao Zamaradi aliwachagua waweze kufanya kitu hichi, cha kwanza walikuwa ni watoto wake wawili ambao alizaa na marehemu Ruge, wa kike na wa kiume, nao walipata nafasi ya kuzungumza mitazamo yao na vitu tofauti tofauti. Lakini mtoto mwingine wa pili alikuwa ni mtoto wa Irene Uwoya, Klishi Ndikumana, naye ni mtoto ambaye alizungumza vitu vingi. Mtoto mwingine wa tatu alikuwa ni mtoto wa Aunty Ezekiel, naye alipata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na mtazamo wake wa Krismasi, mambo yakawa poa sana. Kuna watoto wengine wa Petimane pamoja na Esma, nao walizungumza vitu vingi tu vizuri ambavyo vilivutia. Lakini ukitazama ile interview ama yale mahojiano waliokuwa wanafanyiwa wale watoto, kikweli ilikuwa ni mahojiano yanayohitaji utumie akili sana. Kwa hiyo kama mtoto wako hayuko vizuri kiakili, basi yawezekana pale angekuwa ni moja kati ya watu ambaye atakudhalilisha mzazi au atafanya kitu ambacho kisivutiwe na watu wengi sana. Sasa kwa mtazamo wangu, watoto ambao niliona walifanya vizuri kabisa, walifanya kitu cha tofauti sana ambacho yawezekana kinaweza kikawa ni chachu kwa wazazi wengine. Krish Ndikumana. Maelezo ya Krish Ndikumana, anaonekana ni mtoto ambaye anajitambua sana, alionekana ni mtoto ambaye yuko vizuri sana kiakili. Katika maelezo yake, namna ya uzungumzaji wa Kiingereza chake ilikuwa ni tofauti sana. Yaani unahisi unazungumza na mtoto ambaye ni mzungu labda tuseme, au ni mtoto wa nje huko, Kiingereza kinaporomoka tu, si cha kuungaunga sana sentensi. Alifanya poa kiukweli. Lakini wengine waliofanya poa ni watoto pia wa Zamaradi, nao ni watoto ambao waligonga ya izuri, walizungumza vitu vingi, lakini good news ni kwamba walijaribu kumgusia baba yao na vitu kama hivyo. Mtoto wa Aunty Ezekiel japo hakupata nafasi ya kutema yai, naye alizungumza vitu kama hivyo. Lakini watoto wa Petimane pamoja na Esma ni watoto ambao kiukweli kama hawakufanya vizuri, ulikuwa ni mtazamo wangu tu vile ambavyo nimeona hawakufanya vizuri. Kwa mfano kale katoto kadogo kanaonekana ni katoto ka Kiswahili sana, kana mambo ya Kiswahili mengi sana, yani kajanja janja sana. Kwa hiyo watoto kama wale kitaalamu inaweza ikakuletea kama changamoto fulani hivi kwenye malezi, lakini all in all watoto walifanya poa sana. Sasa tukitazama wale watoto ni watoto wa mastaa, ambao mastaa hawa ni marafiki wa karibu sana wa Zamaradi. Kwa mfano Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, akina Esma na vitu kama hivyo. Lakini Wema Sepetu pia naye ni rafiki mzuri sana wa Zamaradi, ila kwa bahati mbaya nafasi ya mtoto wake haikupatikana kwa sababu tunafahamu Wema Sepetu hajawahi kubahatika kupata mtoto, na ndo ndoto yake kubwa sana alionayo kwenye maisha yake, na amekuwa akilia kweli kweli akihitaji mtoto, japo hatujuage sababu kubwa iliyopelekea Wema Sepetu yeye kukosa mtoto, hatujui. Ila laiti kama Wema Sepetu angekuwa na mtoto, basi tarehe 25 hii naye na uhakika mtoto wake angekuwa ni miongoni mwa watoto ambao wangepata nafasi ya kuhojiwa kwenye Zamaradi TV. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yalitokea tarehe 25, japo vipo vitu mbalimbali ambavyo vilitokea tarehe 25, lakini kwa binafsi nimeona niangazie tu kile kitu cha kitofauti sana ambacho alikifanya Zamaradi, kikweli kilivutia na kilipendeza sana sana sana. Asante sana pia kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu, ila tunakutakia heri ya mwaka mpya.